Haya. Francis anatueleza namna ambavyo yeye pamoja na rafiki yake walipata nafasi ya kushiriki kwenye party pamoja na huyu girlfriend wa rafiki yake. Yes, na anatueleza yeye ndo alimrejesha nyumbani, lakini kuna mambo yalitokea, lakini anamshukuru Mungu kwamba hakutenda dhambi yoyote. Yani alishinda hilo jaribu kwa kishindo kabisa na akapata nafasi ya kurejea nyumbani. Nini ambacho ndugu yetu anataka kutueleza zaidi, msikilizaji? Basi karibu sana tuyasikie mengi ambayo ndugu yetu Francis akishia pamoja nasi katika siku njema ya leo pitia wanayaleta kwetu, na mi Veronica hapa na kuwa nawe kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Na msimu huu tuna mkasa mzuri sana wa ndugu yetu, rafiki yetu, mpendwa wetu anaitwa Francis akitueleza mengi katika haya ambayo amepitia katika safari yake ya maisha. Karibu. Kuna mahali jana tuliishia, msikilizaji, jana tuliishia ndugu yetu Francis anatueleza kwa habari ya mwanamke huyu ambaye anaitwa Rebecca, mpenzi wa rafiki yake, kumweleza Francis ya kwamba nakupenda na najua unanipenda. Mwanzo unaanza hivyo, na Francis anakuwa mgumu sana kusema chochote kwa sababu ni kweli anampenda, lakini anahofia sana. Haya ni mahusiano, yeye ana urafiki wa karibu na rafiki yake, na rafiki yake huyu ni mpenzi wake, lakini huyu msichana anasema mimi nimeshamwacha rafiki yako kwa sababu ni mwanaume ambaye najua ananipotezea muda, hana mapenzi na mimi. Lakini zaidi pia mwanamke huyu anaitwa Rebecca anamueleza Francis kwamba siwezi kumwacha mwanaume ambaye bado nampenda. Kwa hiyo kwa madhaifu yake, kwa visa vyake, iliendelea kuhesabu na mwisho wa siku ikafika nikaona siwezi kuendelea, kwa hiyo nimemwacha na maanisha. Lakini tuliishia pale ndugu yetu Francis anatueleza ameongea na mshikaji wake, na mshikaji wake anamueleza kwa habari ya kumtafuta huyu msichana na hampi ushirikiano. Kwa hiyo anamwomba Francis kama vipi amcheki huyu msichana Rebecca aweze kuongea naye nini, please na waonane. Na Francis anamuuliza mshikaji, umemisi? Lakini huyu rafiki yake ana si unajua tena nikivuruge, lakini si unajua tena bwana, mpigie bwana, mpigie simu. Tulikuwa tumeishia hapo. Nini ambacho ndugu yetu Francis anatueleza zaidi, msikilizaji? Karibu tusikie mengi. Leo itakapotimu msikilizaji saa 1:30, ndio itakapotimu saa 1:30, nilikuwa naangalia kama niko sawa muda. Basi Mama Nitoke Vipi atakuwa akitoa pesa hapa kwa dakika chache. Mama Nitoke Vipi kama nilivyosema imeanza kutoa pesa, na kwenye ripoti ya leo pia hapa pesa itatolewa, lakini Mama Nitoke Vipi atatoa pesa kwa wale walioanza kucheza tangu mapema kabisa pambazuka kwenye vipindi mbalimbali. Kwa hiyo nikusihi na wewe popote unaponisikiliza sasa hivi, unaweza na wewe sasa hivi ukacheza Mama Nitoke Vipi na ukapata pesa ambayo kwa hakika huu mwezi huu na mwezi Disemba ukawa ni mwezi wa kipekee kabisa kwako. Mambo ni kama hayo. Hakikisha una umri wa miaka 18 na kuendelea, na haijalishi jinsia yako, ni mwanamke ni mwanaume, basi una nafasi ya kukutana na Mama Nitoke Vipi. Kwa hiyo kuanzia sasa kuelekea Disemba, basi Mama Nitoke Vipi amekutua mzigo wewe na anakumwagia hela. Kuna zawadi ambazo ni zipo nyingi sana. Kwa hiyo wewe kutumia tu vizuri buku lako ili upate hizi zawadi na pesa taslimu. Yes, sasa tunatoa kiasi gani? Kuna shilingi 50,000, kuna 100,000 hadi shilingi 500,000 zinatoka mahususi kabisa kwenye hii weekend. Tunaanza sasa hivi kwenye ripoti ya leo. Cheza, una buku yako, mimi nikuelekeze namna ya kucheza ili upate kukutana na Mama Nitoke Vipi. Mbali na zawadi hizi kubwa, kitu kingine, kama unacheza mara kwa mara, basi wewe uko njiani kukutana na zawadi zinaitwa mchele mchele. Hizi utakutana nazo shilingi 10,000, shilingi 20,000 hadi shilingi 30,000 utakutana nazo kutoka Mama Nitoke Vipi. Hii ina maana kuwa hatumalizi mwaka kinyonge. Kwa hiyo utapata tu nyingi. Hujapata zawadi kubwa, ndogo ndogo hizi zipo kwa ajili yako, na ndio maana tunasema Mama Nitoke Vipi Hakika tunamaliza naye mwaka vizuri. Sasa unatokaje? Tumia mtandao wa Vodacom, Tigo, Airtel, Halotel. Nenda sehemu ya kufanya pale miamala, weka namba ya kampuni, weka 553111, kumbukumbu namba weka 999 au weka neno EFM, kisha weka buku lako, utakuwa umemaliza shughuli. Ukishamaliza wewe ngoja tu habari njema utakayokutana nayo kutoka Mama Nitoke Vipi. Kumbuka leo saa 1:30 atakuwa akitoa hapa zawadi. Kwa hiyo anza kuweka sasa hivi buku yako kwenye Mama Nitoke Vipi. Ndio maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Rafiki yetu mpendo wetu huyu anaitwa Francis. Francis anasema ni mazungumzo kati ya mimi na mshikaji, na nilipomaliza mazungumzo moja kwa moja nilimpigia simu huyo msichana na akapokea. Mambo Francis? Nikamwambia nipo okay, uko poa? Yes, niko poa. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia niko home. Nikamwambia unafanya nini? Akaniambia nipo tu nimechill, niambie. Nikamwambia nimekupigia, kuna issue nataka tuongee. Akaniambia sawa Francis, hata ukija nyumbani it's okay, ni sawa. Nikamwambia sijui tungeonana sehemu au sijui. Akaniambia mimi sijisikii kutoka, kama unaweza ikawa sawa basi hata ungekuja nyumbani. Nikamwambia sawa basi mimi nitakucheki kesho. Tutachekiana kesho. Poa poa, tukawa nimeongea hivyo na nikamrudia mshikaji nikamwambia nimeongea lakini sijamwambia chochote. Umemwambiaje? Nimemuuliza tu uko wapi. Ameniambia yuko nyumbani. Nikamwambia kama tunaweza tukaonana ili sasa nikupigie simu muweze kuja. Akasema ajisikii. Akasema si unaona anajisikia sana huyu. Nikamwambia sasa hatuwezi kumforce, ila nimemwambia basi mimi nitakucheck kesho. Akasema poa. Yaani wewe tengeneza mazingira tu ukutane naye alafu ili tuweze kuzungumza naye. Nikamuuliza unajisikiaje kwani? Yaani unajisikiaje sasa hivi? Akasema nimemiss tu. Nikamwambia si ndio maana hata nilikwambia siku za mwanzo mpenda huyu msichana. Akasema sijui, labda nimemzoea. Na sikumzoea, sijazoea, unajua na usumbufu fulani. Yaani ana usumbufu fulani hivi ambako sometimes unaweza ukawa bored, lakini kakikosekana unajihisi kama kuna kitu kimemiss hivi. Mimi nikacheka tu nikamwambia poa. Basi mimi kesho talisimamia hilo na litakaa sawa. Poa poa. Basi nikatulia, unajua. Nikatulia. Francis anasema siku ikawa nyingine tena, Mungu akatujalia. Huyu msichana alinitumia SMS za kunisalimia asubuhi na mimi nikamjibu, akaniambia tutaonana saa ngapi? Nikamwambia nitakucheki. Akaniambia basi mimi niko tu home, wewe utakapokuwa uko okay unaweza ukaja nyumbani, kwa sababu pia bado sisikii kwenda popote. Nikamwambia poa. Kwa hiyo mimi nikakutana na mshikaji, nikamwambia mshikaji, vipi sasa, kwa sababu nilimcheki Rebecca, akaniambia nahisi sijui anaumwa, kwa sababu nilimwambia pia kama tunaweza tukaonana, na nikamtajia mshikaji sehemu ambayo nilikuwa nimemwambia Rebecca tunaweza tukaonana, ambayo na yeye anaijua, lakini kanijibu kwamba hayuko okay, labda kama na shida yoyote labda niende nikamfuate huko kwao. Akasema sasa nikwambie, cheki basi ratiba zako, ukiweza nenda basi. Nikamwambia poa, haina shida. Poa poa, tukazungumza na mshikaji kweli, tukaendelea na mambo mengine, lakini huyu msichana alikuja kunicheki tena, nikamwambia nitakuja, mimi nikianza tu kuja nitakwambia. Kwa hiyo mimi wakati naenda kwa huyu msichana nilimwambia mshikaji, nikamwambia mshikaji, mimi basi ndo naenda. Akasema sasa nikwambie, yani wewe leo ongea naye, alafu unajua Rebecca ana mapepe yani, alafu ana jazz yani, ana panic, mfanye cool down, unaona, afu mwambie, mueleze jinsi ambavyo yani mimi sio kwamba namchukulia poa kama anavyofikiria. Mimi najua wewe unaweza ukamwambia zaidi ya mimi ambavyo naweza nikakueleza hapa. Nikamwambia poa, haina shida. Francis anasema kweli mimi kwenye ruti zangu za hapa na pale nikamcheki, akaniambia yuko home. Kweli nikaenda pale kwao, mlinzi akanifungulia geti, nikaingiza gari yangu, akaja kunipokea huyu Rebecca akiwa amevaa mavazi yake ya kinyumbani nyumbani.
Ikagauni kafupi fupi nini, mwenyewe safi kabisa. Akanihagi pale, karibu Francis, nimefurahi kukuona. Akanikaribisha ndani, akawa na furaha sana. Nimefika tu akawa ameandaa juisi, akaniambia unywe juisi kidogo. Nikamwambia yani mimi nimeshiba. Akaniambia kidogo, kwani juisi ni chakula cha kusema unashiba kidogo? Nikamwambia it's okay. Akaleta, basi nikawa nakunywa juisi akiwa na furaha akisema yani nimefurahi kukuona. Hata kueleza hata nashindwa kueleza, lakini nimefurahi sana. Nikamwambia okay, mimi kuna kitu nataka nikwambia. Kitu gani? Usiniambie vile tulizungumza umewaza na wewe pia kama ambavyo mimi nawaza. Tulianza mazungumzo yetu kuanzia hapo. Ndio. Francis anasema basi niseme nini? Niseme. Nimefika nami nataka kumweleza. Nilimwambia mguu ni wa kwako, yani nimekuja kwa ajili yako, lakini nimekuja kwa jambo muhimu sana nataka kukwambia. Nilimwambia huyu msichana, nilimwambia jana nilipokea simu kutoka kwa mpenzi wake na alinieleza kwa habari ya kummiss. Nikamwambia amekumisi sana na amenituma nije nikwambie amekumisi, haumpi ushirikiano, lakini hata yeye mwenyewe katika hali ya kawaida ameona kuna vitu alikuwa hajafanya sawa. Kwa hiyo anaomba chance umpokelee simu, ikiwezekana meet, ikiwezekana hata tumpigie simu aje muweze kuongea. Moja kwa moja nilimwambia huyu msichana hiyo sentence. Akaniambia uko serious? Yaani uko serious kabisa? Unatumwa na mwanaume mwenzio, unakuja kumwambia maneno hayo mwanamke unayempenda? Yaani hivi uko serious kweli? Niambie unanitania. Kwa hiyo unataka mwanamke unayempenda aendelee kutumika na mtu wa ovyo? Akaniambia hivi, unajua rafiki yako ni katili sana. Mimi kumwacha hawezi kupungukiwa chochote kwa sababu ana idadi kubwa ya wanawake. Hicho ambacho anakikosa kwangu yeye ni rahisi kukipata kwa mwanamke mwingine yeyote, kwa sababu ni mwanaume ambaye hathamini upendo. Usiseme hivyo, niambie umenitania. Yaani niambie kwamba unanitania, huwezi ukamaanisha. Mimi najua umekuja kuniambia umenimisi, unataka kuniona. Najua umekuja unaniambia nimepata muda wa kufikiria kile uliniambia. Nimeona ni kweli, sina sababu ya kuendelea kuupunja moyo wangu kwa mwanamke nayempenda. Huyu msichana aliniambia, natamani kuishi maisha ya furaha sana. Natamani niwe na mwanaume anayenipenda, mwanaume mwenye kunijali, mwanaume mwenye kunionea huruma pia. Na huyo mwanaume ni wewe, ambaye umekuwa ukinijali sana sana. Usifanye hivyo, unajua haiko sawa. Francis anasema sasa, unajua mimi ni nampenda huyo msichana. Kuna muda akiwa anazungumza najikuta nakuwa speechless, yaani nakuwa sina kitu cha kuweza kuzungumza, nakosa neno la kueleza, nakosa. Francis anasema huyu msichana alizidi kuniambia kuna vinywaji kwenye friji, why tusipate hata wine kidogo, halafu nipike chakula. Nipike chakula kizuri sana cha muda mfupi, alafu tule. Halafu kuna kitu nataka nikwambie kizuri sana. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia ni kizuri. Sasa hivi nikuwekee movie yangu nayopenda sana, uangalie wakati mimi napika. Dakika chache sana napika. Francis anasema yani maneno anayozungumza msichana Rebecca, vile nampenda, vile alivyovaa, nikajikuta nimekuwa yani mnyonge. Mimi niliyetumwa. Mimi niliyetumwa jamani. Nimenyong'onyeshwa. Hali imekuwa sio nzuri. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki Anaitwa Francis katika siku njema ya leo. Ndiyo, Francis anaendelea kushare nasi haya katika yale aliyopitia katika safari yake ya maisha. Francis anasema basi niseme nini? Niseme nini? Niseme. Ndiyo. Francis anasema basi nilitulia, nikawekewa ile movie anapenda, nikanaangalia. Mimi sio mpenzi sana wa movie, lakini ni movie anayopenda mwanamke nampenda. Kwa hiyo nikatulia, ni anavutiwa nini kwenye hii movie? Nikaangalia, nikatulia tu nikaangalia. Anapika, anarudi, anakuja yani pale sebuleni, anakuja ameshika kisu, ananali nyanya, uko okay lakini siko comfortable. Dakika chache sana anapika. Naambia it's okay, niko sawa, niko sawa. Hiyo raundi ya kwanza akarudi amekuja na wine, ameshaniwekea kabisa kwenye glass, akaniambia basi enjoy, afu mimi nakuja, usikae bored. Unaonaje? Unaonaje? Ananielezea kidogo kuhusu ile movie, endelea kuangalia. Anarudi jikoni. Nikwambie kitu, nikajikuta tu na enjoy. Yani nikajikuta natamani yani kama ndio hayo maisha yetu yani. Lakini mimi ni mjumbe. Mimi ni yule mjumbe ambaye nimeagizwa nije nilete ujumbe. Kuna mtu huko anateseka huko. Kuna mtu kamisi mtu, lakini mimi ndo nimekaa hapo. Basi nikaanza kunywa ile wine, na yeye anakunywa, anakuja, anakunywa hivyo, anakuja anakaa karibu na mimi, na vile alivyovaa mavazi ya kinyumbani nyumbani, na ni msichana mrembo sana. Niseme nini sasa nikwambie? Basi tukabaki hapo, nakwambia ndo hivyo yani, mazungumzo hapa na pale, hapa na pale. Amemaliza kupika. Huyu ni msichana mpishi mzuri sana. Na katika vitu ambavyo mimi napenda sana kwa mwanamke, napenda mwanamke anapenda kupika. Napenda mwanamke anapenda kupika. Na sio tu anapenda, anajua kupika. Nikitaka chapati, nikitaka sambusa, nikitaka nini, ajue kupika. Yaani afurahie kupika. Huyu ni mwanamke ambaye anafurahia kupika. Na nilimpenda zaidi baada ya kujua anajua kupika. Na kweli alikuwa akileta chakula kwa mshikaji, yani mimi ndo nakifurahia. Yani mshikaji anaona kawaida yani. Lakini yani mimi naona chakula kizuri, huyu mwanamke kaandaa hiki, kaandaa hiki. Unajua mambo ya upishi. Muone mtu kaandaa vitu vitatu vinne. Yani katengeneza samaki, katengeneza nyama, katengeneza hiki, hiki kakiweka hivi, ina maana ametumia muda. Ina maana anampikia mtu ambaye anataka ale chakula anachokifurahia. Kwa hiyo nilikuwa nikimsifia. Hata sasa ameniletea chakula, anasema ni simple but kilikuwa kizuri sana. Francis anasema ilikuwa ni makange ya samaki pamoja na ndizi, yani kuna vichombezo chombezo pembeni na waini pembeni. Wow, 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 wow. Kaa kitu kizuri sana, ukawa muda mzuri sana. Francis anasema basi nilianza kula. Sasa tunapokula sasa, mimi mjumbe naizungumza hapa, mimi ni mjumbe niliyetumwa, nenda kanifikishia ujumbe, nimemkumbuka huyo mwanamke. Mimi ndo nimekaa nimepikiwa na kula, sio kula tu, huyo mwanamke ananichambulia samaki, yani nisichukue na ile mifupa nachambuliwa na ikiwa pembeni, nachambuliwa na ikiwa pembeni, huku tunapiga story, huku tunapata wine. Francis anasema nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha, nayakumbuka sana. Ndio msikilizaji, dakika nazo zikiwa zinazidi kusonga mbele, mimi nitakupeleka mapumziko kwa dakika chache kabisa. Francis anasema ulikuwa ni muda mzuri sana mimi kukaa na huyo msichana. Nilizidi kujifili ndani yangu nampenda. Nampenda huyo msichana. Nampenda huyo msichana. Tulimaliza kula, alitoa vyombo, akaja akaninawisha mikono. Nikamwambia asante, chakula kizuri, unajua kupika sana. Akasema yani natamani niwe nakupikia kila siku.
Yaani sitamani hata ule chakula cha uko ofisini. Natamani mimi nakuletea chakula ofisini kila siku. Kwa sababu furaha yangu kwa mwanaume ambaye ananipenda nampenda, ale chakula ambacho nitakipika kwa mikono yangu. Wewe, yani maneno naambiwa ninasikia kulegea kabisa. Francis anasema basi nikiambiwa hivyo ninatulia tu, unajua. Natulia. Akaniambia nakupenda. Nakupenda Francis, nakupenda. Nakupenda sana. Sijajua moyo wako uko wapi. Sijui. Lakini natamani siku moja ujue nami nakupenda pia. Na love ni sacrifice. Unaweza kukubali vyote kwa ajili yangu. Lawama, makasiriko ya watu, vita, maneno. Lakini ni kwa sababu tunapendana. Natamani kumwambia nakupenda pia. Yaani nikwambie ni neno liko hapa. Yaani na vile nimekula kile chakula kizuri, chakula kitamu vile ameniteke. Yaani natamani kumwambia nakupenda pia. Lakini yani naona uzito kusema. Simu yangu iliita. Mshikaji ndo alikuwa anapiga simu. Sasa mimi nimeona mshikaji ananipigia simu nipokee. Yule msichana akanyang'anya ile simu. Aka mute sauti, akaweka pembeni. Akaniambia kwa nini unahangaika na huyo mtu? Yaani kwa nini unahangaika na huyo mtu? Utamwambia nimekataa. Na namaanisha nimekataa. Mimi ni mwanamke. Yaani kumpenda mtu unaweza mpenda, lakini ikifika mwisho naga nafika mwisho, na sisi wanawake tuko hivyo. Msichana huyu aliniambia, unajua unaweza ukachezea mioyo ya wanawake ukahisi wao wapo kwa ajili ya kuchezewa. Ukamdanganya huyu, ukamdanganya huyu, ukamdanganya. Kuna muda unaweza ukaja ukatafuta huo upendo. Hakuna mwanamke anaweza akakupa upendo. Ukamkosa. Ukatamani miaka irudi nyuma. Ikawa hakuna tena mwanamke ambaye anaweza akatekea kuhusu wewe. Sasa yule ameniumiza moyo wangu. Fikiria nimekuwa huko nje nikiendelea kungoja kwamba niko na mtu namtafuta, nafanyaje? Halafu mwisho wa siku niko naye hapa ananionyesha vitu ambavyo amenidisappoint sana. Achana na huyo mtu. Kweli nikanyong'onyea. Nikanyong'onyea. Nikaacha simu. Ikaita tena. Akamute. Sasa unajua huku nimekuja muda ulikuwa umeenda rafiki yangu. Kwa hiyo usiku ushaingia. Usiku ushaingia. Basi akaniambia tu enjoy movie, kwa sababu wakati tunakula tulistop movie tukawa tunakula. Basi tukaanza kuangalia tena. Tumeangalia, mimi nikamwambia asante, nime enjoy, naomba niende. Akaniambia hapana, uhai uondoke. Kwani tusishinde wote? Nikamwambia wapi? Hapa kwako. Akasema kama hapo unaona sio comfortable basi twende kwako. Kwangu? Nikamwambia no. Nikamwambia hapana. Hapana. Mimi nimefurahi kukuona. Akaniambia kweli umefurahi kuniona? Na ulikuwa unatamani kuniona pia, si ndio? Nikamwambia nilikuwa natamani kukuona. Hilo nilimwambia kwa sababu ni kweli. Nilikuwa natamani kumuona. Hilo sikuvunga kabisa. Akaniambia nakupenda. Sasa mimi nikawa nimesimama, akanikumbatia. Hey, kumbato la mtu unayempenda wewe. Ni hatari. Ni hatari. Na ndio vitu vyangu hivi. Hivi ndio vitu vyangu sasa. Kumbato la hatari, kumbato la msisimko. Mimi nilijigundua mimi mtu jasiri sana, nakwambia. Mimi jasiri sana. Yaani ile elimu ya kujicontrol ile ilinisaidia sana. Nilisaidia sana. Yaani katika mapambano kabisa unaona Pastor Boy. Nina namna ambavyo nikianza kuitrain akili yangu, yani nikianza kuikumbusha, nasema hapana. Hapana, inatosha.
Hiyo hata hapa niliona nimwambie nimefurahi kukuona kwa mara nyingine, na nikamwambia kwamba nitakucheki, nitakupigia simu. Basi akafurahi, yani hivyo akafurahi sana, akanitoa, nikaenda nikaingia kwenye gari, akaja akanikisi, akaniambia nakupenda. Nikamwambia asante. Umefurahi kuniona, si ndio? Nikamwambia ya, nimefurahi kukuona. Basi nikatoka, nikapokea simu ya mshikaji, kwa sababu mshikaji aliendelea kupokea simu, nikapokea. Akaniambia vipi, mbona kimya? Ulifanikiwa kwenda? Nikamwambia huwezi amini sikufanikiwa kwenda. Akaniambia sasa kwa nini sasa? Nikamwambia unajua nimetoka pale, nikamtaja mshikaji wangu mmoja ambaye anamjua. Mshikaji alinipigia simu, alafu yule Rebecca hakunionyesha ushirikiano wa kupokea simu. Akasema si unaona, yani huyu msichana huyu bwana. Nikamwambia vipi kwani? Akasema yani mimi nilijua leo tunaweza tukafanya mambo, kesho nikamuona. Nikamuuliza umemiss sana? Akasema serious nimemiss. Yani serious unajua nimemiss. Alafu sasa hivi nataka nimlete nyumbani. Nikamwambia sasa ungemtumia message umueleze basi. Akasema nisielewe inayohusika ni block. Nikamwambia haiwezekani bwana. Nikamwambia mimi hajanipokelea simu. Haya mimi mwenyewe nimeshangaa, nikasema nitakucheki, hajanipokelea simu. Alafu sasa na mimi nikasema labda atanirudia. Hakunirudia. Na mimi nitaka nikucheki, sema tu mambo yakawa yameingiliana. Uongo umeingia kwenye urafiki. Uongo umeingia kwenye urafiki, mimi naongopa. Na sababu za kuongopa ndo hizo ambazo nimekwambia. Lakini nilijisikia vizuri wewe. Nilijisikia vizuri. Basi moja kwa moja nikarudi zangu nyumbani. Nimefika tu nyumbani, message zinamiminika. Message zinatoka kwa nani? Kwa Rebecca. Umefika wapi? Umeshafika nyumbani? Nikamwambia amefika. Umefanya nini? Nikamwambia nataka nipumzike kidogo nioge, okay. Alafu baada ya hapo si tutaongea. Nikamwambia yeah, tutaongea, nitakupigia. Sawa, usisahau kunipigia. Nikamwambia okay. Basi nikaenda nikajimwagia maji mwenyewe, nimejimwagia, nimejiweka safi kabisa. Nikaenda kitandani, nikamtumia message, nikamwambia umelala? Akaniambia no, sijalala, nilikuwa nakungojea wewe hapo. Siwezi kulala mimi mpaka niongee na wewe. Yani ndo nanyong'onyea, yani ndo nanyong'onyea sasa kabisa. Maneno haya nayazungumza yakitamkwa na mtu ambaye yeye sio mtu unampenda, yanaweza yakawa kama hayana maana, yani maneno ya kipuzi. Eti wewe mbacha zako bwana, ushindwe kulala unangoja mimi. Yakitamkwa na mwanamke unampenda, unasikia, yani unasikia raha. Nilikuwa nasikia raha akisema hivyo. Sisi kumwambia nakupenda pia, lakini nilikuwa nasikia raha ndani yangu. Yes, anatueleza ndugu yetu anaitwa Francis. Francis anasema basi tuliongea. Unajua tuliongea kwenye simu. Yani tuliongea masaa mawili. Hivi unajua niliona mshikaji ananipigia simu. Mshikaji ananipigia simu, simu iko busy, simu iko busy, simu iko busy. Na mimi nikamwambia unajua ananipigia simu. Akanambia achana naye. Yani achana naye. Yani mimi sitaki hata umention jina lake, please. Mimi sitaki kuharibu urafiki wenu. Mmetoka mbali, lakini lazima aelewe upendo waga unahama. Yeye msichana ndo ananiambia hivyo. Tukaongea, tukaongea, baadaye nikamwambia basi mimi nimechoka, mimi nataka nilale. Akanambia sawa, nakupenda, nikutakia usiku mwema. Nikamwambia sawa, usiku mwema na wewe pia. Hivyo basi nikamtumia message mshikaji. Mshikaji hapo paka nipigia usiku hiyo. Nikamwambia niambie, akasema wewe unaongea na nani hivyo usiku usiku hivyo, mbona sio kawaida yako? Nikamwambia nakwambia mambo mengi mshikaji. Mambo gani hayo? Hebu niambie kuna nini? Nikamwambia si unajua nilikwambia nitoka kwa yule mshikaji, kwa hiyo kuna vitu tulikuwa tumeongea naye. Kwa hiyo akawa ameniunganisha na mtu, ndio nikawa naongea naye. Sasa yule mtu aliniambia na muda usiku, ni uongo. Ni uongo. Kumbe nimetoka kuongea na bebi wake, yani mimi nimetoka kuongea na bebi wake ambaye sasa hivi yule bebi anampeleka puta, roho yake inahangaika. Yani sasa hivi ndo anaona kuna umuhimu wa kumpeleka nyumbani.
Kwake anakoishi. Lakini siku zote anaona mwanamke gani wewe? Siwezi kumpeleka nyumbani kwangu mimi. Achana naye huyu. King'ang'anizi, mwanamke gani anapenda mapenzi ya kizungu? Mimi sipendi bwana, anashoboka sana huyu. Kumbe kushoboka kule anakumisi sasa hivi. Ndio hivyo sasa. Mimi ndio hivyo, na mimi nishaelewa somo, nishampenda msichana, najikaza tu nakwambia. Ningekuwa na roho ndogo mimi sasa hivi, ningekuwa na roho ndogo tunaongea habari nyingine. Lakini nazidi kuzuia hizo hisia, lakini nakwambia nahisi kufika mwisho yani. Yaani vile ambavyo tulipata nafasi tukala. Mtu anakwambia chakula kina nguvu, unajua. Chakula kina nguvu sana. Unajua ile kuniita vile vile mimi kwenda, yes, mimi kwenda kwake kanipikia kile chakula, yani kama kuna kitu alipanda ndani yangu, yani unaomba chakula msosi una nguvu. Kwa hiyo palipambazuka asubuhi, mshikaji alinitumia message mapema akasema basi mcheki leo. Nikamwambia poa, muda sio mrefu na mcheki. Kwa hiyo msichana kama ameshanitumia message za asubuhi, umeamkaje, unajisikiaje? Nikampigia simu. Yani mimi kuona tu message moja kwa moja nikampigia simu. Moja kwa moja nikampigia simu. Nimpigia simu tukaongea, akaniambia nimekumisi na hisi kukukosa sana. Nikamwambia wow, hata mimi pia jamani, hivyo yani jie. Ikawa ni muda mzuri. Nikamwambia unajua mshikaji anasema nikupigie simu. Achana naye bwana, achana naye, mimi nilishamaliza naye, unajua nimemblock. Sitaki kusikia habari zake kabisa. Yani sitaki kuzisikia kabisa. Basi nimeenda zangu kazini, nakutana na mshikaji. Unajua ukiwa na mshikaji wako karibu sana, halafu ukiwa unamsnitch, kuna hali fulani unajua unakutana nayo yani. Hata anaweza kana kuuliza vipi? Yani vipi, kwa sababu yani nikawa nahisi kama yani kama yani na kama nakosa ujasiri yani kama nakosa ujasiri kwake. Lakini yote juu ya yote mambo lazima yaendelee. Kwa hiyo tulizidi kuchat na huyo msichana. Mshikaji akaniambia mimi hapa leo jioni nikitoka hivi kazini nataka nimfuate. Nataka niende kwa kina Rebecca. Nikamwambia okay, akaniambia nisindikize. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikamtumia message Rebecca, nikamwambia mshikaji anakuja, anataka nimsindikize nije naye huko. Akaniambia sitaki, mimi sitaki. Nikamwambia no, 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 mimi sitaki matatizo, sitaki mabifu, nitamleta hapo, na please fungua mlango, unataka kumchana live, mchana live. Akaniambia nimekuelewa, kwa sababu wewe umesema, mimi sawa, nitafanya hivyo unavyoniambia. Haya, anatueleza Francis. Francis anasema kweli tulitoka na mshikaji, tumetoka na mshikaji moja kwa moja mpaka kwa kina Rebecca. Tumefika kwa kina Rebecca, mlinzi akatufungulia geti tukaingia. Tumeingia, yule msichana akawa ametoka nje. Wamefika sasa. Leo huyu dada alivaa bwana, huyu Rebecca bwana, leo alivaa vinguo vile, yani vinguo fulani hivi vile vyenyewe vile ya kinyumbani nyumbani, hata kile nilichomkuta nacho hiki kingine hiki sasa. Na mtoto huyu ni mrembo, ana shepu nzuri mashallah. Yani tumefika hapo, mshikaji yani fomuona tu akaambia baby, baby why, lakini baby yani upokee simu zangu, yani unani block. Basi yule msichana akasema, si unajua message ya mwisho mimi na wewe tuliongea nini? Karibuni ndani. Francis, karibu, karibuni ndani jamani. Kweli akatukaribisha ndani. Sasa akatangulia mbele, sisi tuko nyuma, yani mimi na mshikaji tuko nyuma. Yani I say msichana mrembo kweli kweli. Tukaingia mpaka sebleni, tukaketi. Sasa unajua huyu ni mpenzi wake, unajua ni wapenzi. Kwa hiyo mshikaji akawa anamwambia, yani baby unaweza kukaa kweli, yani unipigii, yani hivi sielewi, yani mapenzi yetu mimi na wewe, yani unajua sielewi. Yule msichana akamwambia, huelewi nini? Yani kitu gani ambacho huelewi? Akamwambia, mimi na wewe nilishamaliza, au unataka nirudie tena? Please naomba usinisumbue, umechezea moyo wangu inatosha, nimepata mtu mwingine ambaye anautuliza moyo wangu. Mshikaji akasema, afu wewe Rebecca, acha mambo yako ya kipuuzi, unawezaje kuniambia sentensi kama hiyo? Akasema, sasa unataka nikwambiaje? Unataka niendelee kukuficha? Siwezi kuendelea kukuficha. Mimi mwenzio moyo umempata mtu mwenye kujua kuutuliza. Unataka kumjua?
Mimi nikaingilia kati. Sije tukatoana roho hapa. Unasikiaga kwenye magazeti, unasikia kwenye vyombo vya habari watu wametoana roho. Mambo yanaanzaga hivi hivi, nikazuia. Huyu msichana anaweza akawa anaongea kwa sababu ana hasira ndani yake. Lakini hivi vitu vinaleta vita. Nikazuia, nikaambia msigombane. Niwaambieni ni jambo la kuzungumza tu. Huyo msichana akaniambia, Francis, no. Lazima nimwambie ukweli, unajua. Asisi mimi ni mnyonge kiasi hicho. Sijaja kwako kutaka pesa. Sijaja kwako kutaka uhandsome wako. Nilikuja kwa sababu ya upendo. Sijawahi kukusumbua, na wewe mwenyewe unasema mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa sikusumbui. Kwa nini umekuwa ukinitreat vibaya? Ina maana wako ambao wana nafasi kwenye moyo wako, nenda kawape nafasi hao. Mimi nimemaliza. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Francis katika siku njema ya leo. Msikilizaji, mmoja kati ya mkasa mzuri na wa kipekee ni huu. Natamani sana usikilize. Nami nilikueleza hii ni mikasa ya kuelekea kufunga mwaka 2024. Yes, mwezi wa 11 huu, mwezi wa 12, aisee, tuna mikasa mizuri sana. Fuatilia kila siku, jifunze na haya ya kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Yaani unamaliza mwaka, haumalizi mwaka kinyonge, unaanza mwaka ukiwa na nguvu mpya na maamuzi thabiti.